Ikiwa leo ni Jumatatu ya Mei 12 ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilikuwa linatamani kuzungumza na wasanii Harmonize pamoja na Ibraah, na hii ni kutokana na mzozo ambao umekuwa ukiendelea juu ya Ibraah kuondoka katika record label ya Konde Gang ambayo inasimamiwa na Harmonize. Sasa tukaona vitu vingi vimeendelea sana mitandaoni.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamac 1.
So leo wakatakiwa kufika BASATA kwa ajili ya kusikiliza wito kutoka katika baraza hili, na uzuri Ibraah alifika hapa toka majira ya saa 3 asubuhi na ndo anatoka majira ya saa 5, lakini hajataka kuzungumza na waandishi wa habari zaidi ya kusema kwamba anaiachia serikali izungumze. So kwa sababu tulikuwa toka asubuhi tuko hapa tukisubiria kwa hali na mali kutaka kufahamu nini watakuwa wameitiwa na itakuwaje, japokuwa mpaka sasa hivi kama unavyoshuhudia Ibraah anaondoka, ila Harmonize hajafanikiwa kufika, na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Dr. Mapana naye yuko kwenye kikao kingine ambacho amekianza. So Ayo TV tuko hapa kusubiri tusikie upande wa baraza ni kipi wamemwitia Ibraah na wameamua nini sasa baada ya Harmonize kutokea, ama Harmonize kama anaweza akatokea baadaye. Tupo hapa tunapiga kambi, lakini pia endelea kupokea update hizi. Ibraah ndio huyo unamshuhudia akiondoka. Mimi naitwa Vido Vidox, reporter Ayo TV Entertainment.
Baba Chinga. Mbona kimya Baba Chinga? Chinga. Chinga. Hapo mbona hamojaje?
Sasa huo ni uongozi wa Konde Music.
Shida nini?
Huo ni uongozi wa Konde Music, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja niongee na waandishi wa habari.
Okay. Kwa nini kinaendelea mpaka sasa? Hebu tujue. Sababu toka mapema tulikuwepo hapa tukisubiria kwa hamu. Utueleze nini
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa limefika kwenye mikono ya walezi wetu.
Okay.
Na nadhani soon litakuwa sawa kwa sababu limeshafika nyumbani. So hii ni sheria, hii ni serikali. Taangalia wapi kuna haki. Haki zitafuata.
Okay, Chinga, lakini leo ilionekana mmoja wote wawili, wewe na mkubwa. Inaonekana umetokea wewe peke yako, mkubwa kutokea. Kuna shida gani hapa?
Sasa hiyo labda mkikutana nao wao uongozi mtawaulizia wao kwa nini. Asante.
Seven. Nyimbo imepostiwa na Diamond, kuna ukaribu wowote?
Diamond.